Miongoni mwa juhudi za serikali ni pamoja na kutatua changamoto za makazi hususan kwa watumishi wa umma hasa wanaopangiwa katika jiji hili la Mwanza. Hapa ni katikati ya jiji la Mwanza, eneo ni Ghana. Nyuma yangu ni mradi wa jengo la ghorofa 7 ambalo linatarajiwa kukamilika hapo mwakani. Zaidi ya shilingi bilioni 7.7 zinatarajiwa kutumika kukamilisha ujenzi wa mradi huu, ambapo baada ya kukamilika kaya zaidi ya 14 zinatarajiwa kuishi hapa.
Tuna mahitaji ya watumishi wa umma ambao wanahitaji nyumba takribani watu 700 au tuseme nyumba 700 zinahitajika. Hiyo ni kwa Mwanza tu, upande wa Mwanza mjini nikimaanisha Nyamagana pamoja na Ilemela ambazo zinaunda jiji.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa wakala wa majengo TBA, Engineer Moses, ambaye yeye anatufahamisha kuhusiana na maendeleo ya mradi huu.
Kwa sasa tunaendelea na ujenzi kama tunavyoona, tuko kwenye hatua ya ujenzi wa muhimili wa jengo na tunategemea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024 tutakuwa tumekamilisha. Gharama yake itakuwa ni shilingi bilioni 7.7, ambapo hii inajumuisha ujenzi wa hili jengo la makazi, lakini pia na majengo mengine mawili ya ghorofa moja moja ambayo yatatumika kwa ajili ya maduka. Changamoto zipo na tunajaribu kuzitatua. Kwa mfano tu hapa wakati tunaanza, kama tunavyofahamu Mwanza ni eneo ambalo chini kidogo tu, ukichimba chini kidogo unakutana na maji. Na ukikosa kukutana na maji basi unakutana na mawe. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano kwenye msingi hapa tulikutana nayo hiyo, lakini mwisho wa siku tulitumia utaalamu tulionao ili kuweza kutoka hapa tulipo.
Mradi huu tunaridhishwa na spidi yake baada ya kutoka kwenye changamoto ile ya msingi, lakini kwa sasa hivi tunaenda vizuri kwenye upande wa superstructure. Kwa leo tulikuwa tunafanya ukaguzi wa chuma ambazo zimesimikwa kwa ajili ya tunasema second floor slab and beams, ili kazi ya kumwaga zege siku ya Jumanne ya tarehe 25 iweze kufanyika.
Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hii ya ghorofa 7 unaelezwa kwamba utasaidia kutatua changamoto za makazi hususan kwa watumishi wa umma. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.